Asifiwe. Kwa majina naitwa Godbless Malima Zakaria na miaka 11. Naenda kusoma Yona sura ya kwanza hadi wa 4, nao nasema: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Basi wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nao kura ikamwangukia Yona. Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nao umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nao umetoka katika, nao huu mtu wa kabila gani? Naye akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, sababu alikuwa amewajulisha. Ndipo akamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inachafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa sababu bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, tukuomba ee Bwana, tukuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona akamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo watu wale wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akatuma samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3, mchana na usiku. Sura ya pili. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana katika shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. Mwani ulikizinga kichwa changu, na ashuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, ee Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Sura ya 3. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ukubwa wake mwendo wa siku tatu. Ukubwa wake mwendo wa siku tatu. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Lakini habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunike nguo za magunia, na mwanadamu na mnyama pia. Na akamlilia Mungu kwa nguvu, na ageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Na nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugaili na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? Bwana Mungu akaona matendo yao, ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, naye akaligaili lile neno ambalo alisema atawatenda asilitende. Sura ya 4. Sura ya 4. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akasema, Ee Bwana, akamwomba Bwana akasema, nakuomba Ee Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu naifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa sababu naijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagaili mabaya. Basi sasa, Ee Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akamwambia, je, unatenda vyema kukasirika? Naye Yona akatoka mjini, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu akaweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake, naye na kumponya katika hali yake mbaya. Naye basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Basi lakini siku ya pili kulipopambazuka, Bwana Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango, ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki na wenye ari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni bora nife kuliko kuishi. Ni bora nife kuliko kuishi.
Piga makofi kwa ajili yake.